Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuleteni madarasa mbalimbali yanayohusu maswala ya tiba zetu za asili. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, na kusihi sana sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Leo nataka nikukumbushe kitu kimoja. Ingawa baadhi yetu huenda tukawa tunafahamu hili jambo au baadhi yetu sie hatulifahamu hili jambo. Hivi unafahamu kama katika masoko haya ambayo yanafanyika biashara za namna mbalimbali kuna viumbe wabaya sana ambao wanaotembea, na viumbe hao huwa wanaleta madhara mengi na madhara mbalimbali katika maisha yetu. Na baadhi yetu, kama nilivyotanguliza kusema, huenda madhara haya tunayafahamu, na baadhi yetu pia huenda madhara haya au viumbe hivi hatuvifahamu. Sasa mimi leo nataka nikukumbushe hiki kitu kwamba jenga mazoea na ujenge tabia. Utakapokuwa unataraji kuingia katika soko, basi pendelea sana kufanya dua kabla ya kuingia sokoni. Pendelea sana, yani kuwa na mazoea hayo ya wewe ukitaka kuingia sokoni, basi kwanza muombe Mwenyezi Mungu akulinde na viumbe vya shari ambavyo vinazurula na kutembea katika masoko yetu. Hii itakusaidia wewe kutoathirika na matatizo ya majini au viumbe wabaya katika masoko yetu. Wengi tumeshazoea tu, muda mwingine tunaingia sokoni hatuna dua ya namna yoyote wala hatuna maombi yoyote yale ya kutulinda na kitu kibaya katika masoko yetu. Ndio pale tunajikuta watu wengi tunakuwa tuna matatizo, na chanzo cha matatizo ambayo tunakuwa nayo fika tunakuwa hatujui yanatokana na nini haswa. Kumbe matatizo yetu baadhi huenda yakawa yanatokana kwa kuingia sokoni ovyo pasipokuwa na kinga wala dua ya namna yoyote ya kukulinda na viumbe vibaya ambavyo utakutana navyo katika soko hilo utakalokuwa umeingia. Sawa? Sasa kwa hiyo mimi binafsi nimechukua fursa hii na nafasi hii ya kukukumbusha wewe, pendelea sana kuingia sokoni ukiwa umejikinga na dua, ukiwa umejikinga na maombi. Tengeneza hayo mazingira. Hata kama ndiyo tuna dua maalum ya mtu kuingia sokoni, ambayo hii dua inakuwa katika mfumo wa lugha ya Kiarabu, lakini mimi nasema kwamba omba dua yoyote ile hata kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu darasa hili au darasa zangu zinafikia watu tofauti tofauti, sawa, na dini tofauti tofauti, na huenda baadhi ambao wananifuatilia hiyo lugha ya Kiarabu hawaifahamu. Sawa. Kwa hata kama wewe huijui lugha ya Kiarabu, basi omba kwa lugha yako wewe ambayo unayoiona inakufaa, ili mradi umuombe Mwenyezi Mungu kwamba akulinde na viumbe wabaya wanaopatikana katika masoko. Hawa viumbe wana madhara makubwa sana sana sana. Umeelewa? Wana madhara makubwa sana iwapo watakapokuwa wamebahatika kuweza kukushambulia wewe au kukuvamia wewe. Utajikuta unaingia salama sokoni, ila ukitoka unatoka na viumbe wabaya. Kwa hiyo pale sokoni tunapokuwa tukifanya biashara zetu, pale sokoni panapokuwa pana mzunguko wa kibiashara, basi kuna viumbe mbalimbali, hususan viumbe vya shari vikizunguka na vikiangalia mazingira ya watu wanaofanya hizo biashara. Kwa hiyo tumehusiwa sana kwamba tupendelee kuomba dua iwapo tunapotaraji kuingia katika masoko yetu haya. Tuombe dua sana na tufanye maombi Mwenyezi Mungu atulinde na viumbe wabaya pindi tutakapokuwa tukiingia masokoni. Hili ni swala ambalo ya kupaswa wewe uweze kulizingatia ili uweze kujilinda na kujikinga na viumbe wabaya wanaopatikana masokoni. Omba sana dua, pendelea sana kufanya maombi, Unapotaraji kuingia sokoni. Hili swala ukiliweka katika maisha yako litakusaidia kukuweza kukunusurisha na matatizo na mabalaa na mitihani ya viumbe wabaya ambao ni majini, mashaitani wanaopatikana masokoni, ukaweza kunusurika nao. Natumai katika darasa letu la leo kuna kitu utakuwa umejifunza. Kama utakuwa kuna mahala labda hujaelewa, basi waweza ukaacha komenti yako hapo chini katika sehemu ya maoni. Na kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi nakukaribisha sana uweze kufika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam. Utajipatia mahitaji yote ambayo unayoyataka, hususan kama dawa za mitishamba na kadha wa kadha. Na kama unahitaji mawasiliano yangu, basi yapo katika sehemu ya description hapo chini, na katika screen hapa namba zangu pia zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.